Success as your failure, you're probably just not built to win anyway. Okay? Okay, wacha nieleze kwa Kiswahili ndo tuelewane. Ikiwa wewe ni yule mtu ambaye mtu mwenzako akiwa anafaulu maishani, wewe unaona kama ambaye maisha yako yanasambaratika. Yaani kwa kufaulu kwa Dikimpa pale, mimi nasambaratika maishani. Basi wewe haukuzaliwa kufaulu. Wewe haukuzaliwa kufaulu. Alright. Na inafanyika sana by the way. Katika maeneo ya kazi unakuta kwamba kuna mtu mmoja anaanza kupata promotion, alafu wewe umekuwa naye kazini na wengine wanasema kwamba mimi nilikuwa wa kwanza, nilikuwa hii kampuni mimi ndo nimekaa 10 years, hii kampuni nimekaa 10 years. Huyu jamaa amekuja tu miaka 2 tayari ashapata promotion, kitu ambacho mimi nimekuwa nikitamani. Sasa wewe unaona maisha yako yanasambaratika ati kwa sababu yake yanakuwa mazuri. You are probably never meant to be successful. Wewe haukuzaliwa kufaulu maishani kabisa. Una roho yako si roho ya kufaulu. Hauko anywhere. Hadi sasa umekuwa ukiendesha bodaboda katika ule mtaa kwa muda mrefu, wewe ndio ulikuwa bodaboda ya kwanza kabisa katika ule mtaa. Sasa wewe unaendesha bodaboda yako pale, kumekuja jamaa, amekuja mgeni, ameanza kuendesha bodaboda yake, amejipanga kidogo, service delivery yake imekuwa nzuri kidogo, ameanza kuongeza mambo mawili matatu, mpaka anatumwa dukani na bodaboda na kwenda kununua vitu analeta mtaani pale. Sasa ameanza kushika hela zaidi yako kidogo, alafu ameongeza bodaboda nyingine, ameandika mtu kazi, unaanza kuona ai, wewe maisha yako yamesambaratika, manake maisha yake yanafaulu. You are never meant to be successful in life. Mtu ambaye alizaliwa kuwa successful atamwangalia yule mgeni aliyekuja na bodaboda yake aseme, ala, inaonekana huyu ni mjanja zaidi. Huyu ameanza services zingine za delivery. Anamsongelea hata anamuuliza, uliamua vipi kuanza hii? Wacha pia mimi naweza kuanza na wewe, tunaweza kushirikiana. Huyo ndo mtu ambaye alizaliwa kufaulu. Uko kazini pale miaka 8, mwenzako amekuja miaka 2 tayari ashapata promotion pale. Usione unasambaratika, mfuate umuulize, ama observe and learn. Observe and learn. Ndo kauli ya siku msikilizaji, zimetimia mwendo wa saa 1 kasoro dakika 25 saa za Afrika ya Mashariki. Tunarudi na short while. Hii ni Milele FM, your home of African.